Yes, mambo vipi? Leo niko katika mtaa wa Thika nikiuliza maswali tatanishi. Unajua tuko katika msimu wa Pasaka. Tuko katika msimu wa Pasaka. Msimu wa Pasaka ukuwa mwezi wa tano tarehe ngapi?
Hey, y'all, come look at this.
Tarehe 12 mwezi wa tano.
Unafahamu Biblia?
Haya, hapana. Hapana.
Say what?
Hivi Pasaka ukuwa mwezi wa tano tarehe ngapi?
Ah, usiniulize hiyo swali.
Na Pasaka ukuwa tarehe ngapi mwezi wa tano?
Jumamosi.
Mwezi wa tano Jumamosi.
Eh.
Oh my God. Hey God.
Huyu jamaa pia alikuwa anaitwa Yona. Alikuwa ametumwa kwenda Damascus. Nini kilimfanyikia?
Alimezwa na samaki.
Stop it. Get some help.
Aya, alimezwa na samaki lakini ni Damascus kweli?
Wait a minute.
Eh, alimezwa na samaki. Lakini hapo kwa Damascus, ai, nashuku.
Hey, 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 hold it.
Alikuwa anaenda wapi?
Kwanza waulize ni, kuna kaimbo naimbaga.
Ehe. Anasemanga aje?
Eh, ako siwezi imba.
Who are you?
Unaweza kutuimbia pia.
Ehe. Yona stomach fishi. Lakini sijui kaa kame nini?
Kame?
Eh, sijui kaa imetaja nini place alikuwa.
Yona alikuwa anaelekea Damascus. Alifanyiwa nini alipokuwa anaelekea Damascus?
It's about to go down.
Unajua Yona ni kati ya moja ya watu Mungu alikuwa anapenda na walikuwa watumishi wa Mungu. Sasa Mungu alimupenda akataka kumutuma kwa watu wake. Ni Mungu alikuwa anataka kutuma kwa watu wake. Yona, yani Mungu alikuwa anataka kutuma Yona kwa watu wake.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Kwa hivyo alikuwa ametumwa Damascus?
Hapana.
Alikuwa ametumwa wapi?
Yona alikuwa ametumwa ni
Pakistan.
Hapana. Yona labda sikumbuki kwenye alitumwa.
Okay, swali lingine. Swali lingine. Nataka uniandikie hivi kwa Kizungu.
Hey, jamani.
Not kwa Kiswahili. I went to the shop and came back with the kerosene.
It's about to go down.
Nilienda dukani nikarudi na mafuta ya taa.
Say what?
Nilienda dukani nikaja na mafuta taa.
Kwa hivyo kerosene ni mafuta ya?
Mafuta taa.
Okay, nataka sasa uniandikie hii ingine. Sasa nataka utranslate this one to English. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Tawi lisilozaa ndani yangu ulikata na kuliondoa.
Hey, y'all, come look at this.
I am grapes and my father is a farmer. Sasa huko kwingine si.
When I look at you, one would think you are mature, but your brain is like that of a farmer.
Yona alikuwa anaelekea Damascus alipomezwa na samaki.
Eh, si alimezwa na samaki, si alikuwa ametumwa na Mungu. Eh.
Kwa hivyo alikuwa anaelekea wapi?
Si alikuwa anaenda Jerusalem.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Nataka uniandikie hivi kwa Kizungu. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima, na kila tawi lisilozaa ndani yangu ulikata. Niandikie kwa Kizungu.
It's about to go down.
My father?
My father. It is me a vegetable.
Wait for it.
In the ground in the mzabibu.
Here it comes.
It is my flower.
Almost there.
Cut it down. Father, I am the vegetable has been cut down in the flower.
You like what they call quarantino quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anton Ombio Gechi. Bye bye.
Asante. Mimi lakini nataka niwamalizie tu na ka hip hop kadogo.
Angalia hapa, nataka uangalie. Haya, sasa unaanza kwa majina yako alafu sasa uangalie hapa ndio tupige hiyo hip hop moja.
Nataka
Umesema ni?
Ni BF, BFS.
Haya, chapa moja hapo.
Okay. This is Vumbio za Churu, unakimbiza farasi muzikunangiza hela japo sio kwa kasi. Oh. Changa karata usichange karateka, maisha hitaji kudeka hata ukisha yapata. Naomba unisome mimi ni kichwa cha habari, naja naruka vitume hivyo nahitaji tafsiri.